Shalom wapenzi watazamaji wa Omega Online TV, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Nguvu ya Msamaha. Kipindi hiki kinaongozwa na mimi mtangazaji wenu Judith Mushi, na hapa studio nimetembelewa na wageni kadhaa, baadhi pamoja na mwinjilisti. Watajitambulisha majina yao, alafu tutaendelea na kipindi chetu na mada iliyoko mezani. Karibuni sana.
Asante
Asante sana.
Ningependa kupata utambulisho wenu kwa kifupi, tukianzia kule kwa mwinjilisti.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Mwinjilisti Daudi Simoni Kasulo. Nadhani itoshe tu kwa sababu ni utambulisho huo. Nashukuru.
Karibu kaka.
Asante. Kwa majina naitwa Edward Emmanuel.
Karibu sana dada hapo, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Joyce Desderi.
Asante. Kwa majina naitwa Tadei Emmanuel.
Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante.
Na kipindi hichi kinasema ongea na mtumishi, na mada tulionao mezani inasema nguvu ya msamaha. Kipindi hichi kitagawanya makundi mawili. Kuna kundi ambalo litakuwa linapinga na kuna kundi ambalo litakuwa linakubali. Lengo la kipindi hiki ni kupata ufafanuzi wa mada ambazo tutakuwa tumeweka mezani na ili kuondoa mkanganyiko kwa watazamaji pamoja na watu mbalimbali ambao tutakuwa tunatufuatilia. Mada yetu ya kwanza inasema kwa nini nisamehe? Kwa nini nisamehe? Karibuni kwa mjadala huu na mahojiano haya. Karibuni. Kwa nini nisamehe? Karibu kaka.
Asante. Kwa upande wangu mimi najiuliza, unajua kuna wakati mtu anakukosea, anapokukosea na anakusababishia maumivu makali kiasi kwamba yale maumivu kusema yaishe inachukua muda au inakuwa ni ngumu. Sasa kwa nini nimsamehe huyu mtu? Na isitoshe hata ile hali ya kusema onyesha hata ya kuniomba msamaha haombi, na kwa nini nimsamehe?
Na je, yani unakubaliana na kusema yeye hauwezi kusamehe? Yaani nani ufafanuzi wako ni kwamba wewe huwezi kusamehe?
Mimi kwangu mimi hapana, siwezi kumsamehe.
Huwezi kusamehe. Karibu kaka, kabla hatujaenda kwa dada, kipaumbele zaidi.
Mimi kwa upande wangu mimi ni kweli, mimi nafikiri jambo kubwa ambalo linatutaka kwanza sisi tusamehe. Yaani hata kama umekosewa kwa namna gani na una maumivu makubwa kiasi gani, kwa sababu tukumbuke kwamba jambo kubwa linalotufanya sisi au linalosababisha sisi tusamehe, jambo la kwanza ni kwamba usiposamehe, yani usiposamehe ni maana yake ni kwamba haujaachilia nafasi ya jambo lingine kuja kwako. Nitolee mfano kwamba huyo amesema kwamba mtu amemkosea na amemsababishia maumivu makubwa. Kwa hiyo jambo moja jawapo linalosababisha kwamba hayo maumivu yaondoke ni kufanyeje? Kusamehe na kuachilia. Kwa hiyo ukiangalia faida ni ipo kwa nani? Faida ipo kwake, kwamba akisamehe ndio maumivu yanatoka na moyo wake unabakia kuwa mweupe. Kwa hiyo ni sababu inayotosha kabisa kusamehe.
Kwa hiyo nakubali kwamba inahitajika tusamehe.
Yes. Yes, nakubali.
Dada, karibu, nakupa nafasi ya kuendelea kidogo. Utueleze kiundani.
Asante. Mimi nitamuunga mkono kakaangu hapa, maana kuna vitu vingine havina, yani lazima sema moyo umegoma, umegoma. Unaweza kusema hapa nitajitahidi nisamee, lakini ukimkumbuka na mwana mbele yako, moyo unauma, yaani unauma sana.
Kwa hiyo pia wewe, mada yetu hii kwa upande wako wewe huwezi kusamehe kabisa?
Mimi siwezi kusamehe kabisa,
Sio kwamba unaweza kusamehe lakini usahau. Wewe yani wewe ni usamehe wala usahau.
yaani hata nikimsahau simsamehe.
Mwinjilisti, karibu. Karibu.
Asante, asante sana ndugu mtangazaji, niendelee kushukuru sana.
Ndio.
Tumekutana tena kwenye kipindi hiki na bado tulikuwa kwenye kipindi cha kile kinachorushwa
Ndio, karibu sana. Jumatano, Jumatatu asubuhi.
Jumatatu kwenye ile maswali ya Biblia, lakini hapa tena tumekutana kwenye huu mjadala, kwa nini nisamehe na huku mtu amenikosea.
Sasa. Ndio.
Lakini naomba niwasaidie vijana na watazamaji na wasikilizaji pamoja na vijana ambao tuko pamoja hapa studio kwamba kusamehe ni lazima, na naweza kutoa sababu chache wakati tunapoendelea, nisije nikamaliza nikakutangulia mtangazaji wa kufunga kipindi, lakini tuko kwenye mjadala mzuri ambao unaelekea kujenga vijana ili vijana waelewe kusamehe kunaleta nini. Kuna mwandishi mmoja wa kitabu cha mchungaji anaitwa Mchungaji Jonathan Mbonye. Kuna sehemu nilikuwa nasoma kwenye kitabu hiki nikakuta ameelezea habari za Yakobo namna alivyoenda kutumika kwa Labani. Akatumika miaka 7 kumpata mke wa kwanza, lakini hakupewa taraja lake alilokuwa amehitaji, akanyimwa. Na wakati nasoma kitabu hiki kikanikumbusha mengi sana. Lakini Yakobo hakuishia hapo, alisamehe. Na maana kwamba kama asingesamehe asingepata nguvu ya kuendelea miaka 7 mingine akifanya kazi kama kijana. Hebu tujifunze pamoja. Twende taratibu. Huyu ni kijana. Sawa? Kijana mwenzetu ametendewa ubaya. Yaani amefanya miaka 7. Miaka 7 si mchezo. Amebadilishiwa alichokuwa anatamani. Nadhani vijana wengi mnaumia kwa sababu mlitarajia kupata lakini hamkupata. Ngoja niwaambie, mpango wa Mungu hatumekosa leo, kesho lazima isubiri iwe ya kwako. Tatizo tumejifungia baraka kwa sababu hatutaki kufanya nini? Kusamehe. Kidogo kidogo, mtangazaji, nimalizie hapa. Yakobo alipata baraka, tunaona yaliyoendelea mbele yake ni kwa sababu aliachilia, hata kama alitendewa ubaya, kila alichokitarajia kukipata kwa wakati, lakini aliendelea miaka 7. Je, tuulizane mimi na wewe, kijana wa leo ungeweza kufanya hivyo? Kwa nini usisamehe? Kumbe katika kusamehe kuna nguvu ya mafanikio. Asante mtangazaji.
Hapo hapo tutaendelea. Ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Ongea na Mtumishi, tutaenda mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutaendelea na mada inaendelea mezani ya nguvu ya msamaha. Hebu tumalizie hapo.
Ya, naomba nirudi tu hii habari ya Yakobo unaipata sura ile ya 29 ya 29 mstari ule wa 21.
Ndio.
Sawa, inasema Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Mstari wa 22 anasema Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtwaa Lea binti yake, akamleta Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hii ulionitendea? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu, kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. 27 anasema, timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakao nitumikia miaka 7 mingine. Yakobo akatumika miaka 7 mingine. Kwa hiyo miaka 14 anatumika kwa jambo anallohitaji, lakini jambo la kwanza, nguvu aliyoipata ni kwa sababu alisamehe, akasema lazima niachilie ili niweze kupata kile ninachokihitaji. Kwa hiyo vijana, ni wasihi, msamaha unaleta nguvu na hatua nyingine. Ndani ya msamaha lazima kile kitu kipo. Asante mtangazaji.
Okay, nirudi kwenu wageni wangu. Kutokana na mmesema kwamba hamwezi kusamehe au mwingine Tangu akasema kwamba yeye anaweza kusamehe. Na je, ni kitu gani hasa ambacho uliwahi kufanyiwa na mtu au rafiki au ndugu yeyote yule ambacho huwezi kusamehe na huwezi kusahau?
Okay, asante.
Karibu.
Kuna kitu ambacho mtu mfano amefanya, na hicho kitu alifanya ni alisababisha maisha ya mzazi wangu yakapotea. Huyo mtu namsamehe vipi? Na hata kama nikimsamehe,
Lakini Mungu alisema samehe mara 7 70. Wewe ushindwe kusamehe? Wewe ni mangapi umemkosea Mungu na amekusamehe? Kwa nini jambo kama hilo usiweze kusamehe?
yani nakosa nguvu ya kuweza kumsamehe, yani namsamehe.
Okay, dada karibu. Ni kitu gani ambacho umewahi kufanyiwa ambacho hutawahi kusamehe wala kusahau?
Ujue unaweza ukatendewa jambo ukasema hapa naachilia, lakini pale unapomuona yule mtu aliyekutendea kile kitu, sema kweli, yani moyo unarudi pale pale juu kwamba siwezi kumsamehe, kwa sababu kama mimi kuna mwalimu fulani hivi wakati niko form 2, sasa sijui ndo miaka yote inakuagaje hivyo kwamba mkifika mnachaguliwa kwamba mnaenda kusomea kombi fulani kombi fulani. Miaka yangu yote ilikuwa nasema kwamba mimi nitakuwa mtu fulani. Sasa naenda pale, nimeenda vizuri, ile ndio ile ambayo mna mtu unakaa na mwalimu ana kinyongo na mzazi, mwalimu ana kinyongo na nani. Umeenda kuingia darasani na kuja kufukuza au utangaza assembly. Bwana wewe, sijui mtoto wako ananipigia simu, unataka kusema kitu hichi. Hauwezi, sio na nini. Kimya. Tukapotezea. Katoka hapo naingia darasani, patoka nje. Natoka. Sasa mtu kama huyo mimi mwisho wa siku, yaani nashindwa tena kuconcentrate na yaani na mambo ya shule. Unaanza kuwaza nifanye nini ili nirudi tena huku.
Kwa hiyo ilikusababisha kitu ambacho ulipanga kusomea au kusomea kusoma vitu vingine.
Sijasomea.
Kwa hiyo
Halafu kitu kingine, samahani mtangazaji, mimi naona naweza kawa kama mnafiki nikisema kwamba eti namsamehe, halafu nikimuona anakumbuka yale maumivu.
ndio. Okay.
Hivyo nimekuwa nimemsamehe kweli? Nakuwa naona kama ni
Hapo unakuwa hujasamehe wala hujasahau. Ndio maana mada yetu, kwa nini kaka, karibu. Unajua wewe unaweza ukawa kidogo. Karibu.
Asante mtangazaji. Labda mimi kwa upande wangu na mimi niseme kwa sababu mimi pia ni binadamu, naishi kwenye ulimwengu ambao tunaishi binadamu wote, si ndio?
Ndio.
Na mimi nakutana na maumivu na mambo ambayo yanaumiza moyo kama mwanadamu.
Ndio.
Lakini labda mimi niseme jambo moja. Unajua kwenye maisha hasa yetu sisi vijana tunakutana na changamoto nyingi sana. Mimi niongee kwa habari ya mahusiano. Mahusiano kabisa hivi ya kaka na dada, lakini kwa upande mwingine wa mahusiano ya kimapenzi.
Ndio.
Mimi kwa upande wangu kuna jambo ambalo nilikutana nalo huko nyuma. Nilikuwa na mtu ambaye
Hallelujah.
nilimpenda kiukweli kwa ule moyo naweza kusema kwamba yani moyo wote 100%.
Ndio.
Unajua kuna wakati unaweza
Ukamsahau hata Mungu wako. Amen.
kwa asilimia kubwa kiasi kwamba unakuwa unawaza kwamba huyu mimi hapa nishamaliza. Yaani siwezi kutupa jicho tena sehemu nyingine nikawaza kwamba kuna mtu mwingine nitamuona. Lakini baada ya kuwa na huyo mtu kwa zaidi ya miaka miwili kasoro kama sikosei, alafu tukaenda mambo mwanzoni unaona mambo yalikuwa mazuri, yani mambo yalikuwa mazuri sana mpaka unaona mimi nimeshamaliza. Yani hapa kilichobakia nasubiria tu umri wa kuoa, nifunge ndoa tumalize.
Na ulianzisha mahusiano na umri wako hujafika.
Yes, yeah. Na umri wa kuoa hujafika.
Ulitarajia nini?
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ninachotaka kusema ni kwamba baada ya muda kama huu mwaka mmoja na nusu naelekea miaka miwili, ni mambo mengi yalitokea, lakini kitu kilichokuja kufanya sasa mpaka moyo wangu kaumia, yule mtu nikaja kugundua baadaye ana ujauzito ambao sio wa kwangu mimi.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri?
Mtanashe.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kijana yoyote ukimuuliza atakwambia kwamba ni jambo ambalo linaumiza yani kibinadamu. Umeona, na ile ilinipelekea kwa sababu tayari nilikuwa nimeshawekeza vitu vingi kwake, ikasababisha maisha yangu kwa sehemu moja yakayumba kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo ilinichanganya sana. Lakini vijana wenzangu hapa wameongea vizuri kwamba Hivi mtu kama huyo nawezaje nikamsamehe? Wakati ni kila nikimuona, yani nakumbuka huyu ndo amesababisha matatizo, sasa hivi na maisha magumu, sasa hivi napitia hiki na hiki kwa sababu ya huyu mtu. Lakini sasa ukija nikaja nikakaa baadaye, ilinichukua muda of course kusema kwamba nitasamehe, lakini mwisho wa siku nikaja kukutana na watu ambao wakanishauri na wakanifundisha kwamba kwa nini natakiwa kumsamehe yule mtu ili vitu vingine viachilie.
Tena nakukwambia umri bado.
Of course, sawa. Wakaniambia hivyo, lakini pia ninachotaka tu kuongea ni kwamba walinionyesha ile kwamba faida za msamaha ni nini nikimsamehe huyo mtu, kwa sababu nilikuwa nimeshikilia kiasi kwamba ilitokea nikawachukia yani kila ninayoona jinsia ya kike, yani naona na huyu ni kama yule yule, umeona? Sio wewe. Lakini sasa kilichokuja kutokea ni kwamba baada sasa ya maisha yangu kuwa magumu na nini, na nikawa naona chanzo ni mtu fulani, nilichokuja kufanya nikaamua kwamba kumbe ili nitoke hii sehemu nilipo na niamue sasa kuwa huru kwenye maisha yangu na moyo wangu, lazima nimsamehe. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini ni Mungu pia alinisaidia kuweza kumsamehe yule mtu, japo tunasema kwamba unaweza ukasamehe lakini huwezi kusahau. Mwenye huo uwezo wa kusamehe na kusahau ni Mungu peke yake. Sawa, nikimuona nakumbuka, lakini sipati maumivu tena ambayo nilikuwa nayo.
Nikusitishe, tutarudi, maana naona unaongea kwa uchungu sana, lakini umri wako hauendani na unachokiongea. Wapenzi watazamaji, tutarejea tena, tuende mapumziko mafupi, alafu tutaendelea na kaka yetu. Tumerejea katika kipindi chetu cha Nguvu ya Msamaha. Yaani hii mada imekuwa nzito sana. Kaka yetu, tutapata majibu yako muda sio mrefu. Turudi kwa mwinjilisti. Mwinjilisti, naomba nifafanulie hapa. Wanasema wamejijibia kwamba kuna vitu wamepitia katika maisha yao ambavyo hawawezi kusamehe, kwa sababu tatizo la kwanza linalofanya wasiweze kusamehe ni kwa sababu wanakutana na wale watu ambao waliwakosea na waliwapa maumivu sana moyoni. Kwa kila wakikutana na wanajaribu kuachilia, lakini wanashindwa. Hapa unawasaidiaje ili waweze kuachilia hayo yaliyopo moyoni mwao na kuweza kuendelea
Asante, asante mtangazaji. Hii mada ni nzuri.
na nyingine?
Unajua vijana wanaofuatilia sasa na wao wanajiuliza, lakini amezungumza kijana kwa uchungu. Kwa kweli vijana kwa sasa hivi, au sio sasa hivi tu, hata sisi wakati tunakuwa mambo haya yalikuwepo, lakini tumefikaje hapa? Kuna kitu amezungumza kwamba ni neema ya Mungu, na tuwasaidie tu vijana, tuwasaidie vijana ambao wanatufuatilia kwenye kipindi hiki na walioko hapa studio, kwamba kusamehe kuna namna ambavyo inatakiwa uwe na Roho Mtakatifu au Mungu mwenyewe awe ndani yako. Ni kweli vijana wanapitia mengi, hata sisi nadhani na wengine tulipitia mengi, na hususani katika swala la mahusiano. Na kuna kitu kinachoumiza kwenye mahusiano, lakini baadaye tutaona huko tutakapoendelea kwamba usiposamehe madhara yake ni nini. Na wengine ndio maana umekuta tukiongea haraka haraka tu kwamba madhara yaliyowakuta hata kwa hali ya kawaida vijana, amejiingiza kwenye pombe, kwenye bangi, labda amefika mahali, kwa nini nimeachwa? Halafu hataki kuachilia, na ndio maana asipoachilia tunajua shetani yuko ndani yake. Sasa ndio maana anaingia sasa kwenye mambo hayo, anaanza kunywa pombe kwamba aondoe stress. Kumbe unakuta sasa kijana amepotea, badala ya kuendeleza maisha yake amesahau kwamba kuna leo na kesho. Kwa hiyo vijana wengi wanapopitia kwenye mambo haya wanasahau kwamba kuna kusamehe, wanajaza maumivu. Kwa ukijaza maumivu hutaweza kufanikiwa kamwe, na uchumi unadorora, kila kitu. Jua kwamba taifa wanaangalia kijana, si ndio? Lakini ukikuta kijana aliyeumizwa akishajiingiza kwenye mambo haya ya pombe, mwisho wake ni nini? Inakuwa nguvu ya uchumi imepotea. Kanisa ndio maana tunapoteza vijana wengine na hata taifa linapoteza vijana waliosoma kwa sababu ya mahusiano. Lakini haya yote yanasababishwa na nini? Kwa sababu kama una Mungu ndani yako, huwezi kusema kwamba utawekea moyoni. Lazima utafika mahali utaachilia, utastruggle, utafanikiwa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba niendelee tu kwa si vijana, Katika msamaha tutaangalia huko baadaye. Kuna vitu ambavyo unaenda kuviona kwamba hapa nisingeachilia nisingefanikiwa. Kwa hiyo vijana, niendelee kuwasihi kwamba hatunapoumizwa, hatunapopitia kwenye magumu, ukitazama yule mwanadamu aliyokuumiza hutapiga hatua. Sawa, hata iwe ya kimwili wala ya kiroho. Lakini cha msingi achilia moyoni, endelea na maisha mengine. Kwa hiyo katika msamaha tunajua vyanzo vyote, hata afya. Unajua moyo unaugua kwa sababu ya nini? Ya kutokusamehe. Pressure, sijui visukari, hata yani vijana wengi mpaka sasa ukikutana nao sema hata huyu, lakini kumbe kuna kitu kilichomtenda. Lakini Mungu atusaidie tuweze kujua namna ya kuachilia vijana. Asante mtangazaji.
Wapenzi watazamaji wetu, bado tunaendelea na kipindi chetu cha Nguvu ya Msamaha. Mwinjilisti, nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja na uweze kuwapa hata hawa hii kitu cha kuondoka nacho hapa studio siku ya leo.
Naam. Ndiyo.
Madhara ya kutokusamehe, nini watapata au ni athari gani watakutana nazo wasiposamehe?
Ya madhara ni mengi sana. Mojawapo kama nilivyokwisha kueleza, kuna msongo wa mawazo, kukaribisha ugonjwa ambao hukujua, alafu wajitathmini hata wao. Nikiuliza kijana aliyepita aliyesema aliumizwa, nadhani kuna muda ulishindwa kufanya kazi. Kazi zinashindikana kabisa, kile ukikaa unafikiria mwenzangu kanitendea hivi, kwa nini? Yaani unakuta kwamba moyo wako haufanyi kingine. Na hata sehemu nyingine, siku moja vijana walikuwa kwenye ujenzi, wako kwenye ujenzi, kijana mmoja tofali likashindikana kunyanyua. Kamuuliza wewe vipi? Kumbe tayari ameingiza kuachwa, kazi imeshinda. Turudi kwenye Biblia. Kuna watu wengi walitendewa hivyo na ndugu. Kijana pale amesema mtu amesababisha mzazi wangu akapotea. Ni kweli. Lakini tunajifunza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37 mstari ule wa 18 kuendelea. Tunakutana na kijana mmoja aliyekuwa kama nyie, anaitwa Yusufu. Ukisoma hapo utaona, lakini nitaeleza kwa ufupi. Yusufu ndugu zake wanamuumiza sivyo kawaida. Sawa? Wanapanga mipango. Sehemu nyingine Biblia imesema anasikia mipango inayopangwa na ndugu zake. Yaani wanapanga namna ya kumuondoa duniani, lakini hakutahayarika Yusufu. Nini? Kuna kitu kilikuwa ndani yake. Tatizo vijana sasa hivi tunajaza mambo ya kwetu kuliko kumjaza Kristo. Ndio vijana wengi sasa hivi. Na ndio maana anapopatwa na jaribu anakosa stamina ya kuhimili ile jambo, anakimbilia kwamba nikienda huko mitaani ndipo nitapata msaada, kumbe anazidi kupotea. Kwa hiyo tunakuta Yusufu ndugu zake wanapanga mipango migumu, wakamuuza, wakapeleka maneno ya uongo kwa baba yake kwamba huyu mtu kararuliwa. Lakini niongee tu haraka haraka mtangazaji, kwamba kipindi hiki tunaona dakika ni chache hakitoshi, lakini tutarudi tena siku nyingine kwa ajili ya kuendeleza hii mada. Ni ngumu kidogo, hatuwezi kusema tutaimaliza leo, lakini tuombe neema ya Mungu tutakaporudi tuendelee kuwajenga vijana. Lakini ukisoma kule sasa sura ya 50 kule, tutasoma hata siku nyingine, lakini unakuta Yusufu ndugu zake wale wale waliomuumiza wanakuja mahala alipo. Je, tuulize swali, kama Yusufu asingeachilia, angekuwa na mafanikio ya namna yoyote yale? Jibu ni hapana. Kwa kumbe Yusufu alifanikiwa kwa sababu aliachiliwa. Okay, kumbe pointi katika msamaha kuna mafanikio.
Unajua, kwa mimi ninavyoona, kwa kutokana na mada kwamba nguvu ya msamaha, unajua kinachofanya watu wengi sana wanashindwa kuachilia na kusamehe ni kwa sababu ndio nimekubali kwamba umenikosea na umekuja kuniomba msamaha na nimeamua kukusamehe, lakini pale pale mtu anatamani ya kusamehe, lakini kuna kitu tena ndani mwake kinamwambia why msamehe, kwa nini msamehe? Je, anaweza kupata msaada gani wa kiroho ili kuweza angalau aweze kushindana na hiyo nguvu ambao kama anavyosema kwamba nakutana na yule mtu ninamuona siwezi kusamehe, ile inahitajika kwamba ipatikane nguvu ya msaada wa roho wa kiroho, kwamba akikutana na yule mtu aone nini au awaze nini kwenye akili yake au aseme nini moyoni mwake kwa Mungu wake kwamba Nisaidie kumsamehe mtu au nifanyeje ili niweze kuachilia kwa kiurahisi?
Asante mtangazaji, naomba nisiongee tu, tuna Biblia na vielelezo hapa tuweze kusaidiana taratibu kwa dakika hizi tulizonazo chache.
Ndio.
Ukisoma sura ile ya Mwanzo 51 mstari ule wa 18 hadi 21, nitasoma kwa msaada wa Kristo. Neno linasema hivi, neno la Mungu linasema Mwanzo 50 18 21. Neno linasema nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguuni, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope, je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya. Wezi au vijana hawawezi usipokuwa na Kristo ndani yako. Biblia inasema na maneno ya Mungu yakae kwa wingi kinywani mwenu. Kwa hiyo kushinda haya, mtangazaji, ni lazima ujikite kwenye Biblia. Lazima ujikite kutafuta neno la Mungu. Ni shauri pia kwamba vijana wengi unapokutana na jambo hili, nenda kanisani, jiunge na vikundi vya kanisa, kuna praise worship, kuna kwaya. Huku utakuta umepoteza stress, la huku ukimtafuta Mungu kwamba nisaidie katika hili. Kwa hiyo kijana, hutapita kwenye maumivu kama ukiruhusu nguvu ya Mungu ikafanya kazi kwako. Kwa hiyo mtangazaji, kijana ili avuke katika haya, amtegemee Kristo tu, amtafute Mungu tu. Yaani sina msaada wa kusema niongee kwa sababu mimi ni mtumishi, siwezi kusema tafuta kitu kingine. Ninachokaza sana kwamba lazima tufike mahali tumjue Kristo kama Yusufu alivyomjua Kristo. Na Yesu pia alitangaza nini? Msamaha. Na alisema hivi, naomba tuangalie kwa dakika chache, ni wakati mtangazaji unisamee. Tuangalie kwenye Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 44. Neno linasemaje? Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 44. Inasema hivi, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Narudia tena. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Yesu mwenyewe anakaza tuwapende maadui zetu. Kumbe katika kupenda maadui kuna kufunguliwa, kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa. Kwa mtangazaji, kwa dakika hizi nakushukuru sana.
Sawa. Asante.
Asante sana, Mungu akubariki.
Narudi kwenu wageni wangu kwamba kutokana na hichi ufafanuzi aliotoa mwinjilisti, nyewe mmejifunza nini kwa maoni mliokuwa mmetoa kwa mjadala ambapo mmesema kwamba hamwezi kusamehe? Mioyoni mwenu mmesikia nini, mmefaidika nini kutokana na maoni ya mwinjilisti?
Kwanza kabisa kitu ambacho
Kwa dakika chache sana.
nimejifunza ni swala la alivyosema neno likae kwa wingi. Likanifikirisha sana, nikasema kumbe kama neno litakaa kwa wingi litaweza kuniongoza. Kama alivyosema hapa kwamba inatakiwa nimpende adui yangu. Ili ni neno kama liko ndani yangu, maanake hata kama nikikutana naye ile hali itakuja ya kusema kwamba huyu mtu yani yale maumivu ya kuyakumbuka, bado lile neno litanisaidia, litakuja kichwani kwangu kwamba ninatakiwa nimpende, kwa sababu nisipomsamehe hata Mungu mwenyewe hatanisamehe. Ni kitu ambacho nimejifunza.
Asante sana dada hapo. Karibu.
Kwa mimi hata nikisema sawa, neno la Mungu limekaa ndani yangu, nimeshamsamehe. Sasa kashanizuia nisifike ninapotaka, yani ndio imeishia hapo, nitafanyeje?
Ndio Mungu amemtisha njia nyingine, yaani nataka kuturudisha kwenye mada.
Hamna, yani hamna cha kuonyesha ndio nyingine. Ni malengo yangu nataka nifike hapa. Nimeshindwa kwa sababu yake na siwezi tena kwenda wala kupafikia.
Ndio neno limesema inabidi upate nini, nguvu ya nini?
Nguvu nimeshapata, nimeshamsamehe, lakini ndo nimeshindwa kufika.
Utapata njia nyingine kutoka kwa Mungu. Inabidi muombe sasa Mungu akupe.
Mtangazaji, samahani nitakuwa na kuingilia, lakini unisamehe. Wanasema kwa lugha nitakuwa na kuinterrupt, sijui. Unisamehe. Nimuulize swali dogo tu. Je, wewe ni Mkristo? Unajua kweli ya Kristo?
Ndio.
Aha. Kama unajua kweli ya Kristo, Itashindikana vipi kumsamehe huyu mtu na kati tunaongozwa na neno?
Nayo imechangamka.
Na wewe kila siku unaenda kanisani, unafundishwa na wachungaji na watumishi kwamba samehe 7 mara 70. Na hii ni agizo la Yesu. Wewe je, watu jamii wapagani watajifunza nini kwako? Kwamba huyu ni kijana binti mzuri yuko ndani ya Kristo na yeye hata akikwazwa anaachilia. Watajifunza nini kwako wale vijana wanaokutazama?
Sio kujifunza tu. Kujifunza naweza wakajifunza. Naweza nikasema nimemsamehe lakini kanizuia nisifike malengo.
Ni kweli amekuzuia, lakini je, utafikaje kule mbele kama usiposamehe?
Sasa siwezi kufika kwa sababu ndio nimeshaishia hapo.
Wakati mwingine tutakutana wiki ijayo tutaendelea na mada hii.
Yaani nimeishia hapo, siwezi kuendelea mbele tena.
Karibu kaka, wewe umejifunza nini?
Of course kwa jinsi ambavyo mwinjilisti amechangia jinsi ambavyo kwamba kwa nini tunapaswa kusamehe, mimi imezidi kuniongezea kitu kwamba kumbe yaani humu moyoni kuna kuwaga na mambo mengi sana. Kwa hiyo ili hayo mambo inategemeana ni mabaya ni mazuri. Kwa hiyo alichokisema yeye ni kwamba inabidi unaposamehe, maanake si unayaachilia, unayatoa yale, alafu unaingiza kingine. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kitatusaidia kwamba tusamehe, amesema kuna neno la Mungu. Yaani neno la Mungu likijaa kwenye mioyo yetu, maanake yale mengine yanaondoka. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana sisi kuweza kusameheana sisi kwa sisi, kama neno la Mungu linavyosema kwamba sameheaneni nyinyi kwa nyinyi.
Yes.
Yes, hicho ndio nilichojifunza.
Ninashukuru sana wageni wangu, japo dada hapa inabidi tumualike tena wakati mwingine aje tumalizie mada ili aweze kuokoka zaidi. Na watazamaji wangu, hapa ndipo tunapohitimisha kipindi chetu cha Nguvu ya Msamaha, ambacho kipindi kilikuwa kinasema ongea na mtumishi. Tukutane tena wakati mwingine, na usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram na TikTok kwa jina la Omega Online TV, Gospel Without Borders. Asanteni.